Mpira wa miguu bwana ulivyo, wakati tunaizungumza Mashujaa ambayo iliwafunga Simba na kuwaondosha kwenye mashindano kwenda hatua ya robo fainali, wao walifungwa na Coastal Union pale pale kwao Kigoma.
Pale pale.
Evans, ni ngumu kiasi gani kwa Mashujaa?
Mashujaa mara ya mwisho walipigwa 2-1 hapo na Coast. Na baada ya hapo walichoenda ugenini, wakaenda walidraw na Azam. Wamepata draw 2 na wanarudi nyumbani. Wanakutana na Yanga ambao Yanga alipata tabu kidogo kuwafunga. Kumbuka Yanga alimfunga Mashujaa kwa mabao 2-1, goli la dakika 87 la Mudathiri akifunga na kuwapa Yanga point 3. Na Mashujaa wanakutana na Yanga akiwa anahitaji point 3. Yanga anataka kuhakikisha anajihakikishia nafasi yake ya juu na kuchukua ubingwa. Inakuwa ni mechi ngumu kwao na ni mechi ambayo Mashujaa wamekuwa na wakati mgumu. Kwa nini wako hapa? Ni timu ambayo imefunga mabao 19 pekee tangia ligi hii imeanza. Average zaidi sio chini ya goli moja, na hiyo ndio imewaangusha Mashujaa wakiwa wamefungwa takriban goli 29.
Ndio.
Wanakutana na Yanga ambayo ina best defense, imefungwa goli 12, Yanga akiwa amefunga goli 55. Kwa hiyo ni mechi ambayo Mashujaa anahitaji asalie katika ligi, asije kuwa kama ile daraja la Manzese, anapanda hapa anashukia pale msimu huo huo. Anahitaji kupata
Kama Mbeya Kwanza.
panda kushuka ile daraja. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ya kuvutia sana kwa pande zote mbili.
Sawa sawa.
Huyu anataka asishuke daraja, huyu anataka point 3 na kuifanya mechi ya kuvutia. Kwa hiyo kwa makaratasi Yanga ni favorite, lakini Mashujaa alishakutana na Simba akaenda naye dakika 90, kashakutana na Azam ambazo ni timu tatu za juu ambazo zimejipa ligi yao.
Na ndio hapo unaweza ukaona namna ambavyo mpira wakati mwingine umekuwa na matokeo ya kikatili sana. Mashujaa wakati wanakutana na Azam pale kwenye uwanja wa Lake Tanganyika walikubali kipigo cha mabao 3-0. Lakini Mashujaa hao hao Azam Complex Chamazi, uwanja mzuri, uwanja una kila kitu, uwanja ambao Azam wamezoea kushinda, wamekuja kumng'ang'ania. Kuna ambaye unasemaje?
Mimi kwanza nikianza mbali kidogo, najaribu kuangalia mapokezi ambayo Yanga wameyapata Kigoma.
Kigoma ndio.
Naona kama Mashujaa watakuwa wageni nyumbani kwao. Unaona? Mashujaa watakuwa wageni nyumbani kwao.
Nyumbani kwao.
Unaona? Kwamba Yanga wamepokelewa kwa kishindo sana. Katika mazingira ambayo kwa hali ya Mashujaa wanahitaji wale mashabiki wao, hata kwa kinafiki tu walikuwa wanawahitaji wale waunge mkono, lakini Yanga wamepokelewa. Kwa hiyo unajaribu kuangalia mchezo wa saa 10 utakuwaje. Unaona? Ngaje unaweza kusema kwamba kwa position waliokuwepo Mashujaa wanaweza wakaipa ushindani Yanga kwa sababu nao wanapambana kubaki. Lakini unajaribu kuangalia wananchi wa Kigoma, mashabiki wa soka wa Kigoma, wengine wamezunguka hoteli ya Yanga wanasema sisi hatuondoki mpaka tumuone Pacome hapa.
Na kwa Simba na Yanga inatokea mara nyingi sana.
Inatokea,
Unajua nimefurahi na umenichekesha kusema kweli.
Lakini
Tangu nimeamka mimi sijacheka kama ninavyocheka. Licha ya kwamba nimekutana. Unajua switcher wetu leo ni mchekeshaji mzuri sana. Na huwa ananichekesha sana. Lakini sijacheka kama ulivyonichekesha. Anaitwa Baraka Elisha. Huwa nikikaa naye anacheka sana. Lakini unasema mwenyeji anaweza akawa mgeni nyumbani kwake.
Mwenyeji anaweza akawa mgeni nyumbani kwake. Kwa hiyo iko wazi na huwa inatokea mara nyingi, lakini katika situation kama hizi timu
Hivi na Simba alipokelewa hivyo? Mashabiki walikuwa wengi.
ya raundi ya kwanza, raundi ya kwanza ilikuwa nzito sana.
Raundi ya kwanza
Lakini sasa inapofika kwa hatua hii, kwa watu wa Kigoma watakuwa kama wanajipunish wenyewe waki despise team wote wakaishangilia, kwa maana ndio wanashuka daraja hii.
Wanashuka daraja.